Ni rais wa serikali ya wanafunzi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na hapa tulipo tumefika wizarani, Wizara ya Elimu, na hii ilikuwa ni katika kuweza kuona kwamba tunafikisha rai zetu kwa wizara na kuweza kuwaone msingi wa kuzishughulikia. Tulikuwa tunazo na tunazo hoja kuu mbili. Hoja ya kwanza ikiwa ni uchache wa majina ya wanufaika wa mikopo katika vyuo, hususan kwa majina ambayo yameweza kutoka kwa sasa. Lakini pia hoja ya pili ni kwa vigezo ambavyo vimeweza kuapply kwenye fedha ya kujikimu kwa wanafunzi wa vyuo vikuu, jambo ambalo tuliona umsingi wake tokea hiyo jana, na tukaona kwamba ni busara tuweze kutafuta appointment na waziri. Lakini kwa bahati mbaya waziri tumepewa taarifa hayupo, naibu waziri pia tumepewa taarifa kuwa hayupo, pamoja na umsingi wa jambo hili, kwa sababu tuliona kuna kila sababu kwa msingi wa jambo hili waone ni kwa maana gani kwamba kwa namna gani wataweza kulishughulikia kwa ukaribu. Hivyo tukapata nafasi ya kuweza kuzungumza na katibu mkuu. Tumewasilisha hoja zetu na tumeelezwa kuwa zinafanyiwa kazi. Lakini kufanyiwa kazi kwetu, maana ambayo tunaitafsiri sisi ni kuona kwamba mabadiliko yanafanyika katika lile ambalo linafanyika na bodi ya mikopo kupitia maelekezo ambayo wanayapata kutoka wizarani. Kwa sisi tunahitaji mabadiliko. Mabadiliko yapi tunayoyahitaji? Tunatambua msingi wa fedha za kujikimu kwa wanafunzi wa vyuo. Hivyo basi kuna kila sababu kwamba mwanafunzi ambaye ni mnufaika wa mikopo kutoka bodi ya mikopo aweze kupata fedha hizi kwa ukamilifu, manake shilingi 8,500 kwa siku, lakini pia kwa books and stationery aweze kupata 200,000 kwa mwaka kama ambavyo utaratibu wa hapo awali ulivyokuwa. Hivyo basi kwa sababu huo ndio uhitaji wetu, lakini pia majina yaweze kuongezeka ya wanufaika wa mikopo. Majina yameweza kufika machache, mfano katika chuo kikuu chetu cha Dar es Salaam majina yamefika 949. Kwa hiyo bado kwa ukilinganisha na idadi ya wanafunzi ambao zaidi ya wanafunzi 5,000, bado hii sehemu ni sehemu ndogo sana. Kwa hiyo kuna kila sababu ya idadi ya majina yaweze kuongezeka. Sasa msimamo wetu sisi kama serikali ya wanafunzi ya chuo kikuu cha Dar es Salaam ni upi? Kwa kuwa majibu tuliyowapata ni kuwa yanafanyiwa kazi, na haya sio majibu ambayo tunayoyahitaji. Majibu tunayoyahitaji ni kuona kwamba swala letu limeweza kushughulikiwa na mabadiliko yameweza kufanyika. Tuna mpango ufuatao. Cha kwanza, tumewaeleza wanafunzi wenzetu wa mwaka wa kwanza, kwanza kabisa haya majina ambayo yamekwisha kutolewa hakuna sababu ya msingi ya kuweza kuyasaini, na tumewashauri wasiweze kuyasaini majina haya ili mpaka pale ambapo mabadiliko yataweza kutokea. Lakini sivyo tu, kwa sababu wizarani tumeweza kufika na majibu tumeambiwa yanafanyiwa kazi, sisi yataendelewa kufanyiwa kazi, lakini tutaweza kuelekea kwa waziri mkuu na kuweza kutafuta tena nafasi ya kuweza kusikilizwa, tuweze kuwasilisha konseni zetu hizi kwa ofisi ya waziri mkuu.
Kwa taratibu, mwanafunzi kwa siku inabidi apokee 8,500, ambapo kwa siku 60 ni shilingi 510,000. Kwa sababu gani hii? Kwa sababu mazingira anayoishi mwanafunzi sio tofauti chuo. Chakula bei ni ile ile, usafiri ni ule ule, stationery ukienda kuchapisha vitabu bei ni ile ile. Sasa tunavyokuja kutoa asilimia kwenye chakula na malazi, ambao malazi wenyewe ukiuliza University of Dar es Salaam hostels malazi ni 110,000. Sasa 110,000 ukiangalia kuna mwanafunzi hapa kalipwa 19,200, 19,200, alafu tunaandika meals and accommodation, yani chakula na malazi 19,200, ambapo hata ukichukua ukipita Kariakoo ukila inaisha mchana. Tunaleta utani kwenye elimu. Ukisoma sera ya elimu ya mwaka 2014, sera ya elimu ya mwaka 2002 kumejaa unafiki kule. Tunasema kwamba sera ya elimu kufikia mwaka 2025 tunataka tupate viongozi au wanafunzi ambao wasomi wa mahiri, wenye ustadi, wenye maarifa wa kuweza kuleta maendeleo ya nchi yao.
Ni mwanachuo wa mwaka wa kwanza. Nimeripoti chuoni tarehe 8. Na hii hali ya kukosa mkopo, yaani hadi wiki 2 tumefungua chuo, hamna mwelekeo tulioupata, direction hamna kabisa. Hapa nilipo yani sielewi. Kwanza nina mawazo kwamba je, nitaendelea kuwa mwanafunzi wa pale chuoni cha UDSM? Kwa sababu kama mimi mwenyewe hapa nategemea mkopo. Kama ningelikuwa najua kwamba hamna mkopo basi nisingekuja moja kwa moja. Na kama ndo ametoa majina 900, je, kwanza kwenye hayo majina 900 simo, nitajua nitakuwa wapi? Bora tu aweke utaratibu Mtu wanaweka majina, anajua kabisa kwamba sijapata mkopo, ajue la kufanya, sio kwamba ndo anafika chuoni majina bado hayajatolewa. Unafika pale majina yatolewa, haumo. Sasa uende wapi? Umegharamika, umejitahidi huko nyumbani ukajichanga changa hela ya kukuleta hapa mahitaji nini, unafika hiyo ndo naitumia, alafu majina ya mkopo anakuja haumo. Sasa unaenda wapi mtu kama? Tunaiomba serikali ikae iangalia, watu wote hatulingani, watu tuko klasi mbalimbali, kuna watoto maskini, watoto matajiri, lakini hatujui. Mimi mwenyewe nimo kwenye klasi ile ya watoto maskini. Sasa nikitoka hapa na sijapata mkopo nitaenda wapi mtoto?
Mwongozo huu wa bodi ya mikopo waufuate, waangalie upya. Meals and accommodation haikatukatu kwa sababu matumizi ya mwanafunzi ni aina moja chuo kikuu. Hakuna mwanafunzi anayenunua chakula kwa 500, mwingine chakula cha 1500. Wali maharage 1500 kwa wote. Wali ugali maharage ni 1000 kwa wote. Hakuna mwanafunzi ambaye anauziwa 500 ama 2000. Kwa hiyo tunataka huu usawa uangaliwe na uzingatiwe, ndio maana leo tuko hapa.